Okay, umezungumzia ma exes wako kwamba mara nyingi inakuwaga ni ugomvi. Mara nyingi inakuwaga ni ugomvi. Vipi kwa Chidi? Are you guys still chatting, labda communicate?
Much.
Hiyo ulivyosema bana hiyo. Wewe umeielewaje mwanangu?
So much. Yeah, tunawasiliana vizuri tu mimi na Chidi. Actually, na hii ilikuwa hivyo hivyo. Tulivyoachana mara kwanza tulinuniana, hata mimi niliniana naye nahisi mwaka na tulikuwa tuongei. Yaani tunapishana ile kila mtu ile chuki chuki, unajua ile hivyo. Lakini nafika sehemu unaona unajua ndoa ni kitu kingine. Mkiwa kwenye ndoa kuna vitu vingi mko mnaongea, kuna siri zako ambazo anazo, unazo za kwake. Kuna vile vitu ambavyo mimi siwezi kuongea kwa huyu naye siwezi kuongea kwa yule, lazima mkutane mviongee nyewe wawili. Kwa hiyo mwisho wa siku tukasema, kwani kuachana ni uadui? Kwani tunaachana? Yaani kwani tunagombana yani? Tumeachana mapenzi, ndoa imeshindikana, sisi ni binadamu. Una mema yako kwangu na mimi na mema yako kwako, tuweke tofauti pembeni tufanye maisha. Yeye ni mfanya biashara, kanifundisha biashara mimi. Kwa hiyo naweza tukakutana, niko Dubai nimekutana naye akanielekeza. Na uzuri wa Chidi ni kijana mpambanaji sana. Ni kijana ambaye ukimpeka nchi hii leo kashajua machimbo yote. Yaani ni mjanja mno kupitiliza.
No.
Yeah, kwa hiyo naweza nikaenda Uturuki, Chidi anajua machimbo yote, akakupeka bwana huko ndo anauza nguo bei rahisi, bei nafuu hivyo. Kwa tukaweka tofauti pembeni, sasa hivi tunaongea vizuri. Anamjua mwanaume wangu, akikaa ananitania, we, nimemwona bwanako bwana, anamtania bwanangu, nimeona bwanako kichwa kama hiki, anamtania hivyo. Na mimi naambia nimeona bwana umemposti mwanamke wako, hongera. Hivyo kwa tunataniana, tunacheka, yani kikweli tuna amani kati yetu, tunamshukuru Mungu.
Watu wengi wanasema kwamba nyinyi ni friend with benefits. Yani kuna namna mnasaidiana.
Yani kwamba
Yani kuna namna beki hazikabi, yani mkikutana mnasema bana mimi na wewe tulishawahi kuwa. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanaendelea.
yanaendelea, yani ile wanasema mtalaka afanyaje?
Mtalaka hatongozwi.
Amna bwana, tuweza. Mimi na baba tangu tulivyofunga mjadala wetu hatujai kukumbushiana, hatujai chochote. Kwa sababu mimi pia naheshimu sana mahusiano niliokuwa nayo. Na mahusiano mtu ambaye nampenda sana. So yani yeye mwenyewe kwanza ilikuwa ni ngumu, lakini mwisho wa siku kaelewa. Yeah, yeye mwenyewe kashanikutaga na yani Chidi ashakuta na mwanaume wangu hivi kwenye gari.
No.
So noma, akanisalimia akaondoka zake. Kwa sababu ni ndugu, hatuna mahusiano tena. Maisha lazima afanyeje? Yaendelee. Ukiacha wengine wanachukua. Kwa aliponipataka mwingine akaniona. Kwa maisha lazima afanyeje? Yaendelee. Basi ndivyo tunataniana, tunacheka hivyo. Akikamwambia bwana huyu akuoa asikuchezee tu. Naambia, wewe mbona hujaoa? Ambia mimi nasubiri wewe uolewe. Naambia mimi nasubiri uoe. Hivyo yani.
Ndio maana nyie bado mna connection.
Hatuna connection yote, basi tu ni yani Chidi naye ni mpumbavu fulani hivi, anapenda utani. Yaani ni mwanaume ambaye ukikaa naye hivi unacheka muda wote, yani ni mshikaji sana, lakini masuala ya mahusiano kikweli na hakuna, na hawezi kutokea tena. Tushakuwa mwenyewe na maisha yake huko, anakaribia kuwa, akaniambia kapata mwanamke mswarina, anajua dini, anaoa. Nikamwambia hongera, mimi nitajitolea kufungisha sare ya madira vijola, nikamwahidi nitampa milioni 3.
Okay. Umetuweka wazi kwamba shemeji yetu sasa hivi unampenda sana. Na nafikiri anaweza akawa anaitazama interview right now na akasema ya kweli mpaka unaniongelea hivi kwenye interview na vitu kama hivyo. Sawa, ni mtu maarufu.
Hajulikani, mimi siwawezi watu maarufu aisee. Siwataki.
Nafikiri nishakusikia ukiongea sana.
Hajulikani, sio mtu maarufu kabisa. Ingekuwa ni mtu maarufu akishajulikana, sababu nipo naye sasa hivi mwaka wa pili na miezi 8, tunaenda miaka 3. Lakini hakuna mtu ambaye anamjua. Yaani kwa sababu naamini mapenzi ni ya kwangu mimi na yeye tu. Alafu kumbuka hajanioa. Leo nitamtambulisha. Kesho nimeachana naye.
Wanapita naye.
Au kwanza kesho naachana naye, alafu mimi ni mama na mtoto, nitatambulisha wangapi? Si umenielewa? Ni bora ile nimeolewa. Kwa mfano Chidi watu walikuwa lazima wajue sababu alinioa, umepostiwa kwenye mtandao imefanya. Lakini mimi naye ndo kwanza we are boyfriend girlfriend. Sasa nianze nimemposti. I make sense kwa kweli. Kwa hiyo tuamue tu kwa mapenzi yangu mimi na yeye. Yaani tunapendana mimi na yeye. Na pia ukimtambulisha hapo tena wadada watataka kuona Shamsa Ford anapata nini, watambeba. Wanaume wa Instagram hawa. Mimi siwapendi. Hapana.
So ndo mtu ambaye anahudumia pia ule mjengo ambao tunaona jinsi nao na nini. Kwanza hongera kwa hilo.
Hapo sasa mimi nacheza kusema tu kwamba tunapendana ndio kinachotuunganisha mimi na yeye. Yaani tunapendana, tunathaminiana katika mapenzi kuna kusaidiana. Hivyo kwa mimi tunasaidiana, tunapendana, tunaheshimiana.
Lakini lazima awe na hela kwa sababu nishakusikia mara kadhaa pia ukizungumza hivyo.
Sasa hilo nisingependa kumuongelea wanaume wangu.
Okay, tuzungumzie mahusiano kwa ujumla. Wow, naona mastaa wengi sasa hivi wanatoka na hichi kitu nilikusikia pia ukikizungumzia, nikasema siku tukikutana na wewe ulisema uwezi. Uliweka wazi kabisa. Nakumbuka ilikuwa ni issue ya anti na Kusa. Ukaweka wazi kwamba wewe kwa wewe hauwezi. Kwa nini hauwezi kwanza? Moja, lakini mbili, unafikiri ni kwa nini mastaa wengi imekuwa hivyo? Yaani imekuwa ni torati wao kudate labda na watu ambao wamewazidi umri, hususan mastaa wa kike.
Jamani, nataka nisutwe, mimi nimechoka.
Huwezi kusutwa bana.
Nimechoka kusemwa. Labda naweza nikajibu katika pande mbili. Pande ya kwanza, mapenzi yana umri. Ukimpenda mtu, yani huangalii kitu kingine. Cha msingi tu unaangalia pale mlipo, mnaishije katika mahusiano yenu. Hiyo kuna mwingine, kuna kila mtu ana kitu anachokipenda kwenye mapenzi. Kuna mwanamke mwingine aenjoy kwenye mapenzi mpaka ana mtoto mdogo alomzidi miaka 10, 20 ndo anaenjoy. Ndo anachokipenda. Hapendi kuwa na mtu mzima mwenzie. Kuna mwanamke mwingine hapendi kuwa na mwanamume ambaye ni mdogo, mfano mimi. Mimi sipendi kuwa na mwanaume nimemzidi umri. Nimemzidi umri basi sizidi miaka miwili au mwaka mmoja. Lakini katikapo kumzidi miaka miwili au mwaka mmoja, yani ahakikishe kwamba akili yake inanizidi mimi. Yani awe ana maarifa makubwa kushinda mimi. Yani ndio itanifanya nione niko na nani? Na mwanaume ndani. Awe mtafutaji, mpambanaji, anajua kuhangaika. Yani hata kama kiniletea ndani shilingi 20,000, nyanya 30,000 nalizika kwa sababu mwenyewe nini? Ni mpambanaji. Lakini tu najua na mwanaume ambaye ana maarifa, anajua kutafuta. Sio, umeelewa? Kuliko niwe na mwanaume ambaye nimemzidi umri, alafu namfuga ndani, hajui kutafuta pesa. Akiamka baby nimeona t-shirt pale kaposti sijui Chidi Mapenzi nataka ninunulie. Hajui kununua luku. Hajui kodi unalitafutaje. Hajui kununua hata nyanya fungu la 500. Mimi wa nini huyo kaka? Wa nini? Yaani na mtoto ndani ambaye ni mkubwa wa kiume, nimlee na bado nikalee toto la mwanamke mwenzangu. I can't do that. Siwezi. Mungu aniepushe.
Kwa tunawaambiaje sasa hao? Hatuwataji majina, lakini tunawaambiaje hao ambao wanaishi maisha hayo?
Narudi pale pale kwamba kila mtu ana anachokipenda. Naweza nikakutolea mfano mzuri. Mfano katika mwanamke anaweza akawa ni mkubwa, mtoto mdogo. Mfano mwangalie Jack Wolper na Rich Mitindo. Rich Mitindo sio mwanaume mdogo. Mwanaume mkubwa ni anayejua kupambana na majukumu.
Yaani mdogo kiumri pengine, lakini akili yake ni
Sasa Rich unamwona kabisa ni mpambanaji. Tumeanza kumuona Rich yani hivyo mdogo anasafiri yuko China, yuko huku, yuko kule, anahangaika, anafungua duka, anafanya nini. Sasa hivi unaona kabisa nguvu yake na Jack Wolper jinsi ilivyo sasa hivi. Yaani kwamba wote wamekutana wapambanaji. Kwa inawezekana Jack ni mkubwa, Rich ni mdogo, lakini na hakika Rich haba kamzidi maarifa Jack. Na ndio maana Jack akaamua kutulia mpaka akafanyaje? Akazaa, akajua niko na nani? Na mwanaume. Yaani ukubwa wa mwanaume ni majukumu anayoyabeba kwako. Lakini unaweza kaa pia ukawa na mwanaume limekuzidi miaka 20, lakini li mwanaume beberu, yani li mwanaume ambalo tips lipo. Sijui Juliana lipo. Kila sehemu lipo, halijui maarifa kichwani, hajui kuzalisha pesa, hajui kutafuta pesa, na hata akikaa kukushauri mwanamke wangu fanya hiki na ili biashara yako iende hivi, kichwani hamna kitu, mbombombo. Sasa huyo mwanaume wa nini? Kwa ndio maana ndipo pale kwamba yani kuwa na mwanaume mdogo lakini mwenye maarifa. Mfano tumeona anti na Kusa. Kusa na anti unamwona jinsi alivyomsogeza Kusa. Unaona Kusa sasa hivi anavyopiga show. Unadhani sasa hivi Kusa show zake bei gani? Si chini ya milioni 5. Akiitwa bwana Kusa milioni 5 ipo, anaenda. Ile milioni 5 akija akimkabidhi anti hajafanya maisha. Wanafanya maisha. Kwa hiyo pia mwanamume mdogo inategemea anakutana na mwanamke gani. Unaweza ukawa na mwanamume akawa mdogo, afu ukadate na mwanamke ambaye ni mkubwa kwako lakini ana akili na maarifa, akajua jinsi ya kukusogeza, asikupe pesa mkononi lakini akakupa njia za kutafuta pesa. Na hicho mimi ndo nachosisitizia sana na wake wenzangu. Tusiwalemaze watoto wa watu. Unakuta mtoto wa watu kama wewe hapo, umezaliwa mwanaume. Mwanaume ukizaliwa wewe una wanaume ndani mwako kwamba ndio kuwa umhudumie mwanamke wako. Kwa hiyo unapopata mwanamke ambaye kama mimi mtu mzima nina akili, natakiwa nikufundishe jinsi ya kupata pesa, sio nikupe pesa mkononi. Nikuoneshe njia, pita kushoto, pita kulia. Unaigiza, basi ingia huku, ingia kule. Nikupe connection.
Si nikupe pesa mkononi, nikufundishe jinsi ya kusimama we kama wewe ndo wanaume, lakini sio nikulaze tu ndani, nikuoe, nikutole mali mimi, nikuweke tu ndani, kazi yako ni kula na kazi zingine zile. Hapana. Mwisho wa siku mnakuwa vibogoyo kwa kazi zile.
Na inasemekana kwamba hizo kazi zingine tunazifanya vizuri, ndio maana
Kwa mtajiri nini mjini?
yani msingi kiuno.
Ndo hao wenzini wanaopenda. Mimi ambaye mimi sipendi, mimi naona unanichosha tu. Mimi nataka maisha, tufanye maisha. Kwa hiyo utajituma, si msingi kuno, kimi sioni chochote na mimi nitakutumia tu maisha yaende na usifaidike chochote. Mimi kama mimi nilimama libahili kweli yani. Mimi eti uje unitumie ninavyohangaika mtoto watu, nakaa hapa nauza vijola, ninahangaika mtoto watu na mtoto mdogo, mimi ni single mother, mimi ndo mama ndo baba. Alafu tena nije nikuonge wewe. Mimi limama libahili, tena nawaambia kabisa vijana, mimi nilimama libahili. Utambulia tu vizawadi, kikeki, nimejitahidi kidogo kispray cha shilingi 5,000. Nimejitahidi kidogo ki t-shirt bas, lakini hey baby 500,000 hapo, milioni hapo. Nisiongeza mtaji wangu humu. Kwa kweli siwezi.
Alright.
Nawaambia kwa sababu vijana, maana wananitongoza sana DM. Yaani wananitongoza vijana, tena wanang'ata lips. Oh.
Hivi Angata Lips wapendi kabisa?
Siwapendi. Mimi kwanza mwanaume tu kwa Snapchat sipendi.
For real, for sure.
Yaani sipendi. Yaani mwanaume unakuwaje Snapchat?
Hebu iseme vizuri hiyo.
Yaani unakaa hivi unafanya.
Iseme vizuri kabisa hiyo maana.
Sipendi mwanaume ambaye kwa Snapchat. Unafanya nini Snapchat mtoto wa kiume? Unang'ata tena lips, unalinga, unafanya hivyo kwa ajili gani mtoto wa kiume bwana? Mnatuaibisha bwana.
So unajizurisha.
Ili iweje?
Sasa ndio ili wapate nyie.
Bwana, mwanaume unatakiwa upige sura nzuri, picha nzuri, umevaa uko smart, umeweka pozi zako nzuri hivyo, lakini unang'ata lips huko kutwa uko Snapchat. Mtoto wa kiume unafanya kazi saa ngapi?
Cha usiku sasa umekuwa tena cha usiku.
Hapana, unafanya kazi saa ngapi? Mimi mwanaume ambaye kwa Snapchat mimi simpendi kikweli. Mimi napenda wagumu bwana, unajua mwanaume mgumu, yani smart, yuko safi. Wewe umeona mwana FA yuko Snapchat? Sijawahi kumuona, labda kama yupo.
Hajawahi kuwa.
Sijawahi kumuona mimi. Au muona AY akifanya mwa mwa anang'ata lips.
Hajawahi kuwa.
Oh, yani ndio wanaume mimi naongelea. Hao ni wanaume. Si umenielewa? Yaani wanaume wanakuwa Snapchat. After na tuzidi pose wanakuwa wanatuzidi pose. Mimi hapana, mwanaume ambaye kwa Snapchat kikweli simpendi. Yaani ananikera. Yaani mwanaume anang'ata lips, yaani unajilembua. Yaani sasa hivi dunia si imekuwa. Yaani wanaume hivi wanaitwaje ile jina daskira tumelisahau wale wanaume? Wale wanaopenda kulelewa. Nini? Vikokoto si?
Ndio vidude gani hivyo?
Ndo maji, ndo wanaume ambavyo mnadanga.
Sana sana tuna connect tena. Eti mwanangu Belege na sisi tunaunganishwa tena.
Yaani sasa hivi unaweza mwanamke anakwambiaje? Kuna mteja wangu alikuja hapa kama dunia hii hamna wanaume, dadangu naomba tu dera. Nikamwambia kwani nimetoka, nikasema kulala ndani kila siku ni shida. Naweza kaa najifungia ndani, kumbe mwanaume wangu yuko Kempinski, mara yuko huku, umeona? Nimetoka nimeenda zangu nimekaa nimeona mkaka mzuri. Anaonekana ana laptop, huyu anaonekana kabisa mfanyaji kazi.
Gentleman, yeah.
Dada kumbe naye ananidangia mimi.
Bana.
Kaniona hizi zabu zangu za Kariakoo, kajua yenyewe, kwa mwenyewe nimepiga feki, najua nimepata mwanaume. Yeye kumbe ndo ananidangia mimi. Mwisho wa siku katika maongezi ambia una shilingi ngapi? Nimechoka hoi bintaban. I imagine.
Hivi wapo hao?
What? Kwani haujui wewe? Oh, ufahamu. Wewe mbona kama umekaa na wewe?
Kwa sababu sifanani nao nafikiri, alafu
Yaani wanaume kikweli sasa hivi wana kila sana. Yaani hawapendi kufanya kazi vijana, ndo kutwa kwa Snapchat. Yaani mwanaume ambaye kwa Snapchat afanye kazi. Yaani kutwa basi mwanamuziki tunaweza tukamuelewa kwamba huyu ni mwanamuziki anaimba nyimbo yake.
unawatetea sasa wasanii wako.
Hapana, labda anaimba nyimbo yake, anikuza nyimbo yake, anaimba pale Snapchat ili muipate. Wewe uigizi, uimbi, ufanye chochote, lakini kutwa hata mwanamuziki pia sio lazima ung'ate lips. Unang'ata lips za nini? Unalembua ili waje macho. Yaani mtu una pose kushinda mimi, serious. Mwanaume.
No.
No, you're very bad. Wanaume badilike bwana, wanatuchosha.
Okay, wakati tunamalizia malizia. Hii kidogo tunaongelea wengine. Najua upendi, lakini utatusaidia kidogo, sawa eh? Harmonize na Kajala walizinguana. Ugomvi ulikuwa mkubwa sana, take me back baby, take me back. Nafikiri zilikuwa unaziona zile. Na inasemekana kwamba Bongo Movies Kwa kile ambacho kilitokea ama ambacho Harmonize alikifanya, hamkuwahi kufikiri kama Kajala angeweza kurudi kwa Harmonize. Wewe kama wewe, kwanza take yako ilikuwa ni ipi, na ulivyokuja kuona kwamba wamerudiana, kitu gani uliongea na Kajala ama ulifikiria nini?
Kisuto cha mapenzi sikiwezi jamani. Kisuto cha mapenzi utuzima huu.
Wewe zungumzia, hizi ni opinion. Wewe unatoa kile ambacho kipo moyoni mwako, kile ambacho ulifikiri ama kile ambacho ulifikiria kipindi kile ambacho ndo walikuwa wamerudiana.
Mnajua bwana, mkigombana kwenye mapenzi, ugomvi wa mapenzi ni tofauti na ugomvi wa kawaida. Kila mtu anajiapiza vitu vingi sana. Sitokuwa naye, sitokubali naye, sitorudi. Yaani vitu vingi sana utaongea. Kila mmoja anataka kumkomesha mwenzie muda huo. Lakini ukipita muda, ndio maana sasa muda ndio unaoongea. Sio unanielewa? Yaani muda ndio unaoongea. Kwa hiyo ukipita ule muda, kila mmoja akili yake kikaa sasa kianza kukumbuka mambo ya mwenzie, ndio mtu anajiangalia nafsi yake, anaona mimi mbona bado nampenda. Hivyo unajua unaweza mkagombana kwenye mapenzi na mtu kakukera kakuzi, lakini bado unampenda pamoja na nakuudhi. Yaani kuna chembe bado ya upendo upo. Sasa ule upendo pale unakuwa unazibwa na hasira. Baadaye muda ukipita ndo hasira zinaondoka, ule upendo unanyofoka. Na katika mapenzi bwana, kuna muda mtu unaweza usitumie akili ukatumia moyo, na kuna muda unaweka moyo pembeni unatumia akili. Na mapenzi hayashauriki. Na mtu huwezi kumshauri kwenye mapenzi. Mimi hata ugomvi wangu ungekuwa mdogo wangu umegombana, kanifanya hiki yako kafanya, sikushauri. Mimi nitabaki tu nakucheka, maisha yanafanyaje yanaenda, kwa sababu najua muda utaongea. Kwa hiyo mimi siwezi kumsema Kajala kwamba kakosea kuwa na Harmonize au kufanya kile, siwezi, kwa sababu wao ndo wanajua mambo wanaofanyiana, wao ndo wanajua wanapendana kivipi, wao ujue kichofanya kiwarudishe pamoja ni nini, wana bondi gani katikati. Harmonize ya kuua. Si kuna dhambi kubwa kama kuua. Kuua dhambi ni dhambi, lakini hakuua.
Dhambi ni dhambi.
Alafu naonaga tu amnaga binadamu mkamilifu, nafasi ya kuhukumu mtu mwachiage tu Mwenyezi Mungu peke yake. Unaweza kuona yule kafanya kosa kubwa, lakini Mungu anampenda yule mja wake. Sio, umeelewa? Kwa inawezekana nini Kajala kaka kafikiria kumbe kuna labda kuna mengine mema makubwa Harmonize alishatenda kwake, si hatuyajui, na wanawake tuna huruma. Sio, umeelewa? Kwa mimi msitaki kumuona eti Kajala kakosea ni mhukumu. Ah, amekosea singekubali. Mioyo ndugu yangu, huwezi kupigana na moyo. Kupigana na moyo ni kazi. Kwa tuache tu tuangalie, wamegombana wao, wamerudiana wao, wakigombana tena wao, wakachana tena wao, wakarudiana tena wao. Kwanza yeye mwanaume anakubembeleza vile. Wewe mwanamke, nisikufiche. Hamna mwanamke asiyependa kubembelezwa vile. Kila mtu anatamani. Si Chidi alikosea wapi kunijia na Prado hapa.
Yaani ndio nilikuwa nakuja huko, nilikuwa nasema yani dada yangu Shamsa hapa, zile range 1 and 2 zile zingewekwa angekuwa amesharudi kitambo.
Chidi bwana, sasa ngekuja tena Prado hapa. Of course natania. Kwa hiyo yani wanawake tunapenda kubembeleza. Kwa mimi naweza nikasema tu bwana, haya mapenzi yao tuache tu kama walivyo, tusiwaingilie. Mimi naona hamna mtu alikosea pale. Wao ndo wanajua zaidi, mimi na wewe hatujui. Yule anajua moyo wa mwenzie, huyu anajua mwenzie, wao wanajua jinsi gani wanavyopendana, walivyoshibana, wanajua wao. Mimi binafsi kama Shamsa Ford, I'm out of them. Kikubwa tunawatakia maisha mema ya mapenzi, wapendane, wazidi kupendana, ikiwezekana waoane. Yeah, hiyo ndo kikubwa ambacho mnaweza nikasema, lakini apart from that dear, mimi sioni kama wamekosea sehemu.
Okay. Alright, hivi Shamsa ni mnyama eh? Ni si mshabiki wa Simba eh?
Mimi Simba.
Wapinzani wenu tawazwa kuwa mabingwa. Hili nafikiri ni la mwisho. Una kipi cha kuongea kuhusiana na hilo?
Hongera zao. Wamebahatisha.
Maana nasikia mashabiki wa Simba ambao mko Bongo Movie mnampenda sana Feitoto na Mayele. Hebu weka wazi kwa upande wako, licha ya kwamba wao ni wapinzani. Feitoto anakutazama sasa hivi.
Niache. Kwanza mambo ya mpira ya nini saizi? Mimi sitaki bwana mambo ya mpira saizi.
Ila pole.
Kawaida. Mimi ni Simba damu damu, tufungwe hata magoli 100, tufanyeje, mimi ni Simba.
Unamzungumziaje Hajimanara? Ametoka kwenu alafu ameenda Yanga amebeba ubingwa.
Ndo nyota yake labda ilipo huko.
Mpe hongera basi.
Hongera.
Okay, kitu gani cha mwisho ambacho hatujakuuliza na ulipenda tukuulize ama cha kuongea pia na mafans wako? Alafu shika mic ufunge show.
Kikubwa zaidi, mi sina mengi ya kuongea, nishaongea mengi sana, lakini kikubwa zaidi mimi ningependa mashabiki zangu mzidi kunisupport kwenye kazi zangu za filamu. Kuna tamthilia inaendelea ya Pini, kuna tamthilia nyingi tu ambazo nimefanya na zingine zitatoka hivi karibuni, lakini kubwa kuliko vyote jamani, kama unanipenda basi utakuja kunisupport kwenye biashara yangu. Mimi ni single mama jamani, ambaye nahangaika na pambana. Sina hata mwanaume wa kunyonga milioni 10, mimi sina. Mimi najihangaikia mwenyewe maisha yangu yote. Kwa ukinipenda sana njoo dukani, ukinunua tu nguo moja unaweza kuona kidogo, lakini kwangu ni kikubwa, kinanisaidia na kinanisogeza mbali kimaisha. Duka langu linapatikana barabara Mwananyamala, kituo cha Koma Koma. Ukifika tu hapo utapiga namba zetu za simu, tutakuelekeza. Lakini kubwa kuliko vyote, naomba usiibiwe. Mimi sipo Facebook, watu wengi mnatapeliwa. Mimi sipo Facebook kabisa. Mimi ni Instagram Shamsa Ford na Madila Pambe. So mimi naombeni mje mnisupport, lakini kikubwa zaidi na mambo mazuri nitakuja nayo very soon.
Mambo gani?
Nitakwambia, hii itakuwa exclusive.
Tuambie kidogo.
Sisemi. Mazuri sana.
Okay.
Very soon. Yani very soon. Yeah.
Sawa, waambie subscribe basi Lokoma TV.
Wasabu
Wa subscribe.
na mkumbuka tabu mtingita sub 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 sub. Wa subscribe basi Lokoma TV jamani.
Yeah.
Msisahau ku subscribe Lokoma TV kujipatia habari nyingi tofauti tofauti, ukiwa unapenda umbea, habari za michezo, habari za kila kitu za kimataifa, basi Lokoma TV itakupa burudani ya kutosha.
Afu kumbe mtangazaji ujue. Umeua sana.
Kweli serious.
Umeua sana, umeua.
Ila vijana fanyeni kazi.
Fanya kazi da.
Acheni kuongwa.
Nimepewa dawa sasa.
Acheni mambo ya kupewa vya bure bure. Fanyeni kazi vijana wadogo zangu wa kiume. Mnaitwa majina mabovu, mnaitwa vibenteni, mnaitwa panyabuku, mnaitwa vikokoteo. Vikokoteo. Vikokoteo lilisikia hilo?
Ndio nimeisikia.
Vikokoteo mnaitwa. Yote yani kwa sababu hamjitumi. Mwanaume hata kama unaingiza 2000 3000 ni ya kwako na mtu atakuheshimu. Usikubali kuharibiwa wanaume wako wa kupewa tu, hufanyi kazi, kupenda vya bure, utaharibikiwa, tamaa mbaya. Utajikuta unafanya vitu ambavyo vya kutoa utu wako kwa ajili tu ya maisha ya haraka, afu kazi hutaki kufanya. Unamwona kijana hapa anazunguka, anajua hili, anatangaza hapa, anatafuta ugali wake.
Yeah. Sure.
Kwa hata ukikutana na mdada mwenye pesa zake, na sikwambie uache kazi, mwambie niongezee mtaji niwe na nanili yangu.
Okay.
Ehe, unafanya nini?
Nimepigiwa promo hiyo.
Unafanya kazi. So tu unataka upewe, unakaa tu kijiweni, kazi umbea tu mwingi, ufanye kazi ufanye. No, vijana jitumeni. Mimi ni mama bahili, jimama bahili.
Hii ni kwa wao wanakuja DM.
Kwa wale ambao mnakuja DM kunisumbua, message zenu naziona, naomba niwaambie, Shamsa sina kupenda lakini sina pesa. Sasa unanipendaje kama una pesa? Si utafute pesa. Ving'asti mnikome, vikokoteo mnikome. Mimi ni limama libahili, siongi.
Bana, AKA mpya mjini hiyo.
Limama bahili, siongi.
Limama libahili.
Jamani, hela yangu naitafuta kwa jasho, siongi. He! Wananitia hasira.
Bana Danger, sisi tumeua. Hii hapa ni Lokoma TV kama kaa, usiache kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata zote ambazo zina come around. Tutafute Instagram kwa jina hili hili la Lokoma TV. Me myself and I, nitafute kama Wizi Snadi_JR.
Aya, nimekupa vyote.